Bwana Yesu asifiwe. So when I was coming, nimekuwa tu nikiwa peke yangu na nikiintercede. I like most of the time when I drive alone, huwa napenda kuja tu nikiomba na nikimwambia Mungu nitumie usiku wa leo katika jina la Yesu. Na nimekuwa tu nikisikia speed, speed. Hata kama nimekuwa speed kwa gari, lakini katika anga ya rohoni ninahisi speed usiku huu wa leo. Sijui nimekuja kuzungumzia nani. Wewe tulia tu hivyo, give me 30 45 minutes, na baada ya hapo tutakuwa tunaomba, tutakuwa tumefika mahali. Bwana Yesu asifiwe. And so tonight I want to thank God for this opportunity to come and minister here at Aic Jericho. Na mimi ninaamini ya kwamba usiku wa leo kuna mtu anakuwa na shifting na kuna mtu anapelekwa haraka katika jina la Yesu. There is a divine acceleration for a sustained momentum in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. How many believe ya kwamba tunapofika tamati siku ya leo ya kwamba there is a divine acceleration in their lives in the name of Jesus? Inakuombea usiku huu wa leo ya kwamba Mungu atakuondoa kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. May the divine acceleration be your portion tonight in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. I want to read from the book of 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter number 7. The Bible says, Elisha said, "Hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a seah of flour will sell for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria." The officer on whose arm the king was leaning said to the man of God, "Look, even if the Lord should open the floodgates of the heavens, could this happen? You will see it with your own eyes, answered Elisha, but you will not eat any of it. Verse 3 inaanza hadithi nyingine. Now, there were 4 men with leprosy at the entrance of the city gate. They say to each other, "Why stay here until we die? If we say we will go into the city, the famine is there and we will die. And if we stay here, we will die." Meaning there is no option, they will die. So let's go over to the camp of the Arameans and surrender. Hallelujah. Ambia mtu, we are not surrendering tonight. If they spare us, we live. If they kill us, then we die. At dusk, they got up and went to the camp of the Arameans. When they reached the edge of the camp, not a man was there. For the Lord, hallelujah. Tuseme, for the Lord had caused the Arameans to hear the sound of chariots and horses and a great army. So they say to one another, "Look, the king of the Israel has hired the Hittites and the Egyptians and the Egyptian king to attack us." So they got up and fled in the dusk and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. Hallelujah. Unaweza kujisomea ukienda nyumbani the rest of the portion of scriptures in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. I love verse 5 and 6, which says, verse 6, which says, "For the Lord had caused the Arameans to hear the sound of chariots and horses and great army." Usiku huu leo kuna maadui zako, kuna sauti watasikia katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tonight, there is a divine acceleration For sustained momentum. Mimi sijui nimetumwa kwa ajili ya nani, lakini kuna mtu nimetumwa kwa sababu yake usiku wa leo, ambaye anasema I will not remain in the status quo. Mimi ninakataa katika jina la Yesu. I will not remain in the status quo. I refuse in the name of Jesus. And there is no reason to die without trying. Hallelujah. Mtu mwingine aliniambia usikubali kufa kama mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia I will not die like a fool. I will make every effort in the name of Jesus. And tonight, I feel there is an acceleration in the name of Jesus. Na ni Mungu mwenyewe analeta hii divine acceleration over your life in the name of Jesus Christ. Na kuna mtu utatoka kwa hii mkesha, half kesha, ukienda nyumbani ukisema, afadhali hivyo nilienda, maana maisha yangu imebadilika kabisa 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 in the name of Jesus. Imagine kile umetafuta for 20 years unaweza kipata na siku moja katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Mungu akisema kwamba there is a divine acceleration in the name of Jesus, you can get it in 3 days. Just like Esther aliposema ya kwamba in the book of Esther chapter 4 verse number 15, anaambia Mordecai, anamwambia, for you know you are in a royal position for such a time like this. Esther akasema ya kwamba ombeni siku tatu for divine acceleration in the name of Jesus Christ. After 3 days, things began to change in the name of Jesus. I pray for over your life, may things begin to change in the name of Jesus. Tonight, tonight, in the name of Jesus, unaenda nyumbani mambo ikiwa imebadilika katika jina la Yesu. Divine acceleration. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And I want to narrow down my message ya kwamba for you kuwa na the divine acceleration for the sustained momentum, kitu kimoja kitakusaidia ni imani. Amen. I want to speak about faith. Ambia mtu imani. Imani. Wale wote waliotembea wakafika mahali Mungu akawabeba akawafikisha katika levels zingine. They are men and women of God who walked by faith. Amen. Na usiku huu wa leo ninapoongea na moyo wako, allow me to speak to your heart. Praise the name of the Lord. Allow me to speak to your heart. Elisha akasimama akasema, tomorrow unga utauzwa kwa shekeli moja katika huu mlango wa Samaria. Lakini kuna kajamaa kalikuwa pale kakasema, even the floodgates zikifunguliwa hakuna kitu kama hicho kinaweza kufanyika. Lakini Elisha akamwambia, utaona jambo hili likitendeka na hautakula, hautaonja, because itatendeka. Si tunatumikia Mungu ambaye anaharakisha mambo. Haleluya. Unajua huyu mtu alireason kama mwanadamu, akafikiria kumekuwa na kiangazi, it is practically impossible for this to happen. Akafikiria mvua ikuje. Tukiwa kwa masomo tulifundishwa the process ya mvua inaitwa sijui condensation. Kuwe na mvuke, vapor, ipande juu, itengeneze the clouds, clouds ichomwe na jua, zianze kuyeyuka, mvua ikuje, watu waingie kwa shamba, waweke mahindi, mahindi ikae, itadepend umepanda gani, katumani ama ile nyingine tunapanda kwetu inaenda miezi 9, miezi 10. Akaimagine ikauke, Ipelekwe kwa kisiagi ile ya tutututu, iletwe nyumbani. Unga ipikwe, ugali ipikwe. Akasema no, it's not possible. Hii kiangazi yote watu wamekula vichwa vya punda, watu wameteseka, na Elisha unasema ya kwamba kesho. Hakuwa anaelewa ya kwamba the God Elisha alitumikia ni Mungu wa divine acceleration. I pray for you tonight in the name of Jesus. Mungu afungue mawazo yako, uanze kuona chenye Mungu anaweza kufanya katika jina la Yesu. It is possible in the name of Jesus. Na inua imani yako usiku wa leo katika jina la Yesu, uamini Mungu anaweza in the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Number one, unahitaji kuwa na that kind of faith that has a momentum of unstoppable progress through the sound of a prophetic word. Praise the name of the Lord. Faith that got a momentum of unstoppable progress through the sound of a prophetic word. Elisha at the gate of Samaria, he prophesied that tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Si lazima ni prophesy nikiwa ninarukaruka. I can prophesy when I'm very sober. Amen. Wajua tumezoea huko nje, ili prophesy ifike lazima mtu arukaruke, azunguke kidogo, atoe sauti zingine fani fani, ndio watu waamini ya kwamba prophecy. Na watu kule wanasema prophesy, pro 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 prophesy. Hallelujah. Yeah, amen. Mimi siko, hakuna hiyo vituko. I can prophesy when I'm sober, na nikwambia kwamba it is possible. Kila umenyimwa miaka 10 inawezekana usiku huu wa leo ukipate katika jina la Yesu Kristo. Kile umekosa for 20 years, it is possible tonight in the name of Jesus. Na kwa hivyo ninaomba ya kwamba kupitia sauti hii unayesikia unaweza kupona katika jina la Yesu. Mungu anaweza kukupona kisukari, anaweza kukuponya katika jina la Yesu arthritis, anaweza kuponya ulcers through the prophetic sound in the name of Jesus Christ. And so whatever need that you came in this service with, naomba Mungu akushughulikie katika jina la Yesu Kristo tunapoendelea na ibada hii katika jina la Yesu, maana inawezekana usiku huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. In one service when I was preaching, an old lady came when I had called an altar call. And I saw an old lady coming kutoka kule nyuma, akija pole pole, pole pole, pole pole, akasimama hapa mbele. Nikasema, yoyote ambaye uko na haja mchana wa leo na siku ya leo, kwa haraka, kwa sababu tunaamini Mungu anayeweza kutenda miujiza akuponye. Mama akasikia kuna kitu kimefanyika katika mwili wake, akasikia kutoka kichwa hadi miguuni mwake nguvu za Mungu zikishuka, akasikia mgongo wake angeweza kusimama for 14 years. Akasikia anaweza kusimama, akasimama, akasimama, hakuongea. Akaenda nyumbani, akaambia kijana yake, akamwambia, mwana nevoye, nimepona. Wakati ambapo mchungaji aliitana, nilipona hapo kwa madhabahu, nikapona kabisa. Siku moja nikiwa kwa ofisi, mama huyu akanipigia simu akiwa Karen, akaniambia, muthukumi wa Ngai, ninukite uyu na nina andu nina muba. Nikamwambia ti karibu, haleluya. Akafika. Amen. Msijali, mimi Kikamba nimejifunza na nikajua yote. Kwa hiyo kama unadhani unaweza nisengenya nayo, ole wako. Haleluya. Nikamwambia ti karibu mama. Akafika. Ametoka all the way from Mwingi, mahala kunaitwa Kasei. Alipofika akaniambia, muthukumi wa Ngai, niko na watu, niko na wao kwa gari Mwingi Sacco imejaa watu 14 minus, 13 minus the driver, na wote ni wagonjwa.
Imagine all the way from Kase. Wewe unajua Kase ni wapi? Kase unafika Mwingi. Imeandikwa kibao Kase 55, is it 55 kilometers? Hiyo kibao inakuanga hapo. 50? We? 59 kilometer. Nimeenda huko nikapita kama uongo, nikaenda na huko mahali soko ilifunguliwa juzi na rais. Let me tell you. Nikasikia kajasho kebamba. Amen. Kajasho kebamba. So mimi sio yule mhubiri unaombea watu alafu naanza kuambia, "Hey, unasikiaje? Unasikiaje sasa? Ukoaje sasa?" Hey. Na akikataa akikwambia hakuna kitu unasikia. Unajua kuna watu very genuine. Yeye anakuambia aye aye. Aye. Sisikii kitu. Amen. Siki, unajua kuna mhubiri mmoja alienda revival akachemuka. Akasema kesho mniletee hata mtu amekufa. Hapa kuna nguvu ya Mungu itafufua. Alipokuwa anaendelea na kuhubiri, senior pastor akakuja akamwambia, pastor, ulisema aletwe, hajaenda sana, amekufa saa 8, hajafika paradiso sana. Amen. Amen. Hapo ndio unajuanga kwa nini kanisa inawekwangwa milango mingi. Unaambia pastor, hebu endelea kuimbisha hapo kidogo, nikaitane mbinguni, mnaona mataa imetokea kwa gate. Hiyo ni police case. Nani atasimama hapo kwa police case? Na so nikawaambia wote waingie kanisani. Wakaingia. Lakini wakaniambia amzia huyu. Mama alikuwa pale amegongwa na stroke pande moja. Haongei, hafanyi chochote. Ilikuwa mtihani kwangu. Lakini neno likanikujia, I am the Lord who heals. I am the Lord who heals. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na neno lingine likanikujia, is anyone among you in trouble? Afanye nini? Aombe. Amen. Na kama amefanya dhambi atasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaombea huyo mama. Father, in Jesus name, naombea huyu mama, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na nikasimamisha maombi. Wale wengine, mtu alikuwa na shida ya tumbo, pokea uponyaji. Shida ya miguu, pokea uponyaji. Kuumwa na kichwa, najua huyu hajalala vizuri, pokea uponyaji. Alafu nikamwambia kwa heri. Lakini nikamwambia aiye muthuku mwangai, twende umia thembo. Nikawaletea kikapu. Mwambia thembo, toeni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoa thembo. Na hiyo thembo ikufika kwa treasurer, mimi ndio nilikula. Kwani treasurer ndiye ameomba? Si ni mimi nimeomba. Anyway, on a right note. Msichukue serious sana. Wakaenda. Faith that got a momentum of unstoppable progress through the sound of a prophetic word. Walipofika nyumbani, unajua kuna mtu unaombeanga. Hata kuna mwingine niliombea siku nyingine, tumeitwa huko Ukambani na huko kaombea mzee mwingine, tuko na imani mpaka tumefunga siku 3. Baada ya kutoka huko jioni tukapiga hello, ni nyinyi alikuwa anangojea aende. Ameenda. So juu unaambiwa nini? Unangojeanga the other side. Hello, Bwana asifiwe, tulifika vizuri, tunashukuru Mungu na Bwana ni mwema. Na tulifika nyumbani na mama for 3 years hajanyosha mkono, na jioni ya leo amenyosha mkono wake. Hallelujah. For 3 years mama hajaongea, hajatamka neno lolote, lakini usiku wa leo ametamka neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutangaza Kwa sauti ya kinabii katika jina la Yesu. Chochote ambacho umekosa. The divine acceleration in the name of Jesus. Number 2, hawa watu walikuwa na faith that does cripple their motion. Na maandiko yanasema at dusk we are arising. What? We are arising. Wakainuka, wakaanza kutembea. Hata kama kainuka wakaanza kutembea, hata kama wana ukoma, wanasema ya kwamba we are going to live or to die, lakini tumeamua the status quo hatukai nayo, tunaenda kule kwa Arameans if there is pair. Kuna mtu ninaongelesha mbio, nilisimamia community. Sasa wanasema na mimi hapo ndio nilijua niko na talent ya kukimbia. Let me tell you, nilikimbia. Sasa wanasema na mimi hapo ndio nilijua niko na talent ya kukimbia. Let me tell you, nilikimbia. Tulipofika huku juu community, hata mimi sijui, nimeona tu watu wakikimbia, watu wakikimbia. Let me tell you, because of the unknown. But tonight, do not let fear cripple your motion in the name of Jesus Christ. Kile umeamua kufanya, we have God ambaye atakuwezesha katika jina la Yesu. Pengine unamlilia Mungu unamwambia, God, it is 2025 coming to an end. I don't have anything. I've not achieved anything. When I look at my back, I've done nothing in this year 2025. Let me tell you, we serve God of surprises. He can surprise you even at the 11th hour in the name of Jesus. The divine acceleration can happen even 31st, on 31st. Saa 6 na 59 unaweza pokea simu ibadilishe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. It is possible. It is possible. My brothers and my sisters, it is possible. Do not let the fear cripple your motion in the name of Jesus. Move in the name of Jesus. Endelea, maana uko na Mungu anayekupatia divine acceleration katika jina la Yesu. Usikubali kulemazwa na mambo katika jina la Yesu. Ambia Mungu, I'll move in the name of Jesus. Nitasonga katika jina la Yesu. Amen. Kuna mtu naongelesha hapa alianzisha biashara lakini ikafilisika, ukasema hautawahi anzisha hiyo biashara. Nimekuja kukuambia anzisha tena. Halo. Kuna dada nilikuwa naongea naye akaniambia, Pastor, mimi biashara ya kuuza chai na chapo siwezi kufanya tena. Nikamuuliza, what happened my sister? Akaniambia, the first day nilitengeneza vikombe 12 na chapo 12. Nikazungusha. Unaona venye watu wanazungushanga chapo na chai na vikombe. Akazungusha, hakuna mtu anakunywa. Na mtakunywa chai? Mm-mm. Na chapo? Mm-mm. Ikafika saa 6 akakaa chini, akagonga chapo 3 na vikombe 2. Akasema zimebaki ngapi? 9 9, si ndio? Akazungusha, mnakula chapo, mtakunywa chai? Watu wanasema mm-mm. Saa 10 ikafika, akakaa the next stage, akagonga zingine 3 na akagonga vikombe 2. Ikafika saa 1 akakaa stage ya kwao kwa giza, kuna mtu anamuona, ananyorosha stock. Ananyorosha stock mbaya mbovu. Ikafika jioni, alikuwa amebakisha 2. Akasema hii kabla nilale nitakula na nikunywe na nimefunga hiyo biashara. That's how that sister closed that business. Leo hii huwezi kumwambia biashara ya chai na chapo, atakwambia we niulize, niko na experience ya chapo na ya chai. I got an experience. Nikamwambia my sister, Usife moyo. Haleluya. Si tunaye Mungu ambaye anaweza kufanya hizo chapo zote zikuliwe na chai watu wakunywe na ufungue hoteli katika jina la Yesu. Akanambia, wait a minute pastor, ati hoteli? Ha? Hoteli. A hotel. Nikamwambia ndio, tuna Mungu anaweza kuleta customers pembe zote katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Lakini aliposikia akaondoa woga, akaenda Utawala, akafungua hoteli ya kuuza chapo na chai na akaongezea pilau na pilau njeri. Can I tell you a true testimony? That lady today, she is a landlord uko Utawala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni venye siwezi kumtaja Reverend, anamjua nikimtajia. Yeye ni landlord na nilienda kuombea nyumba yake ya ghorofa amejenga. Nikamuuliza, my sister, what happened? Akaniambia, let me tell you, nilipoondoa uoga nilisonga. Kuna mtu ako hapa, uko na uoga wa kufanya kitu. Amen. Kuna mdada ako hapa, uko na uoga wa kuolewa. Halo? Kuna ndugu ako hapa, uko na uoga wa kuoa. Maana yule dada uliuliza wa kwanza alikuambia, look at me, unawezana? Ukasema siwezani. Ukaangalia lifestyle yake, nguo na maisha yake, ukasema wacha nikae hivyo nikiwa single and not searching. Ondoa woga. Hello? The fear of the unknown inakuweka woga, hauwezi kujaribu chochote. Let me tell you, enda ndugu, enda uliza huyo dada. Hata kama unaogopa, enda umuulize, can I marry you, na utoroke bio. Ngojea matokeo siku ingine. Amen. Ngojea matokeo siku ingine. Sasa siku hiyo ingine enda usimame hapo, uulize ulisema aje, na utoroke tena. Majibu itaku ondoa woga. Ondoa woga. Number 3. Saa zangu zimeisha. Number 3. Amen. Amen. Let me tell you, the fear of the unknown, before I give you point number 3. These people, they did not know what awaited them at the camp of the Armenia, at the camp of the Assyrians and the Arameans. Let me tell you, the rejection and abandonment did not weaken them. It strengthened their resolve to make it happen. Hallelujah. It strengthened their resolve to make it happen. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking to someone ambaye anaogopa the unknown. Can I tell you a true story of my life? Amen. Hallelujah. 20 years ago, nilipotoka kwetu, let me tell you, kwetu nyumbani, we were the poor, poorest. Kuna jina ingine iko hapo mbele. Poor, maskini hohe ha, ha, hai. Kuna fellowship tulikuwa tunaenda ya kifamilia, tunaenda kwa hii boma, wengine wanasema tuombee hii familia, na wao ni maskini, lakini hawaoni umaskini wao. Sema tuombee hii familia, hawa ni maskini sana, tuombee. But let me tell you, siku moja nikakasirika, nikaambia mke wangu tunahama huku. Akaniuliza tunaenda wapi? Nikamwambia I don't know, but I perceive in my spirit kuna woga imetukalisha hapa na itatufanya tukufe maskini. Amen. Nikamwambia, si ulisema utanifuata?
Watu wetu watakuwa watu wenu. Kila kitu yangu itakuwa yako. Safari zangu zote zitakuwa zako. Mahala nitaenda hata utaenda. Lazima twende. Akaniambia twende basi. Tukaingia matatu, tukakaa pale nyuma. All the way from our place inaitwa Olkalou up to stage ya kwetu inaitwa Nyamakima. Hatukuongeleshana. Kuja tunaangaliana. Kwa moyo wake anasema acha nifuate hii jinga tu. Sijui mahali inanipeleka. Tukafika town. Nikamzungusha. Sijui tunaenda wapi. Akili ikanikujia. When I was in high school, nilitembea mahala kunaitwa Kiserian. Nikamwambia nimepata jibu, tunaenda Kiserian. Ananiambia Kiserian unajua nani? Nikamwambia mimi sijui mtu, lakini nasikia twende huko. Tukaingia matatu za Kiserian mpaka Kiserian. Tukafika Kiserian. Kwanza nikamuingiza kwa hoteli. Unajua ukiweza mke wako wakati unataka akusikize, kwanza mshibishe vizuri. Muingize hoteli, mwambie bora umeangalia menu, unaona menu ni nini? Mandazi 10 shillings, chapati 20, chai 30, chips 20, chapati madodo 50, na uko na 500, relax, mwambie itisha kenye unataka. Itisha kenye unataka. Si umeangalia menu? Bora wewe lazima hapa ukuwe smart. Akaitisha, na akaitisha kile kisoda kikubwa kilikuwa hizo siku. Akakunywa. Sasa nikaona ameanza kuchangamka. Akaniuliza, sasa tunaenda wapi? Sasa tunaenda wapi? Hey, na wewe unafikiriaga, si kufikiria ni kushiba, ameshiba. Bado tuko tu pale, sijajua, sina form mahali tunaenda. Nikatafuta kanyumba, nilikuwa na tupesa kidogo, tukakodisha shilingi 800. Unasema 800 siku moja? Hapana, 800 mwezi mzima. A whole month 800. Kwa hivyo lazima hiyo ni nyumba funny. Nyumba funny ni ile unatokanga hapa unaenda choo the next estate. Unaambia hebu nafika hivi na kam. Unaenda choo kama 1 kilometer. Alafu unarudi unalipa 800. Amen. Let me tell you, kuna watu naongelesha hapa, umekaa kwa plot confused. Haina choo, haina stima, haina maji, na uko tu hapo na utaki. Mwisho wa mwezi inafikaga unasema mimi sijui kwa nini natakaga kukaa tu kwa hii plot. Wewe unahitaji divine acceleration. Mungu akutoe katika jina la Yesu. Akupe makao yako in the name of Jesus. It is possible for you to own a plot, for you to own a house right in Nairobi in the name of Jesus. Si upokee the divine acceleration katika jina la Yesu Kristo. It is possible. Amen. Mwenye ploti akatuuliza, niacha geti imefunguka sababu ya lori ile mtakuja nayo. Lori gani? Bag moja. Amen. Nyumba za Nairobi zile zinakuaga zinakaa classroom pande hii na pande hii, ni headmaster tu hazina. Hizo nyumba ukitaka kujua watu wamelala, curtain zote zinarudishagwa ndani. So tukakuja tukatime, tukaona moja ndio bado haijarudishwa, tukajua ule hawezi kutushtua, na tuko na kamattress ya iji 3. Tukaenda tukaingia ndani. Let me tell you, tulipoingia ndani akaniambia hii ndio maisha ile umeona, tuanze. Nikamwambia hiyo siku kama mattress ni kadogo, hatutoshei wawili, hatukuwa na watoto. Tukaweka mattress hapa na zile maguo tulikuwa tumebeba tukaziweka pande hii. So bafu inalalia mattress, miguu inalalia manguo. Lakini nakwambia maombi tunaombea hiyo nyumba. Kanyumba kadogo tuna prophesy, tunaomba kwa jina la Yesu, hii nyumba itakuwa na fridge, hii nyumba itakuwa na kiti kubwa, hii nyumba itakuwa na vitu mingi, hii nyumba itakuwa na TV, hii nyumba itakuwa, hii nyumba itakuwa.
Kuna wakati unapigwa na maisha kwa sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuogopa. Kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Let me tell you, asubuhi ilipofika tukaenda kanisa AIC Ngong. Reverend Musili, hii sijawahi kukwambia. Tukakaa pale nyuma. Sasa hiyo tumegongwa na maisha. Namwambia ukisikia mtu akisema mimi ni pastor, don't. Waambie sisi ni wageni. You see? Ni wageni. Lakini let me tell you, huwezi kujificha. Hiyo kanisa ya AIC Ngong, Reverend Musili, unajua watu hizo siku wakitoka, mchungaji alikuwa anaongoza pale mbele akiwa wanatoka na wimbo tukutendelesha Yesu. Sasa hiyo mimi nimekaa kwa kona, nikagojea nitoke wa mwisho ndio kusiwe na story mingi. Nilipotoka nikiwa mwisho hivi, unajua the late Ndambuki akanisalimia hivi. Huyu mzee alitumiwa na Mungu. Aliponisalimia hivi akaniuliza, you look like a pastor. Akasema, sasa shetani, kwa nini unataka kuniaibisha mchana? Nikashindwa nimwambie yes ama nimwambie no, lakini nikasikia wito umezidi, nikamwambia yes I am. Akaniambia, saa hiyo yeye alikuwa chairman hiyo kanisa, akaniambia nione kwa vestry. Nikaambia mke wangu ningojee kidogo. Nikaenda kwa vestry, akaniintroduce kwa wazee. Hey, we have a pastor that has visited us all the way from Nyandarua County, Ol Kalou, blah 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 blah. Akaniambia sasa, hiyo kanisa haikuwa na pastor by then. Akaniambia, now pastor, prepare to preach on Sunday. Akasema, oh, yeah. Hii mashida imekataa kuniacha. Let me tell you, nilipohubiri Jumapili, kuna wakati Mungu anaweza kukupatia ujumbe ukiwa chini. Unafikiri ujumbe huo hausaidii mtu. Nikaona wamama wakilia. Najiuliza, hawa wanalia nini? Wangejua mimi ndio nastahili kulia. Ile mashida niko nayo ni kutoroka, nimetoroka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo maisha imenigonga mpaka nimeenda huko kwetu nikafungua kanisa. Ilikuwa na mshirika mmoja kwa miezi 3 na hubiri, na huyo mshirika ni mke wangu. Nasema, thus says the Lord, hallelujah. Anasimama anasema, man of God, amen. Let me tell you, ukiona unahubiri na mke wako anasimama, wewe umehubiri. Hawasimamagi ovyo ovyo. Amen. Ukitaka kujua kama unaenda mbinguni, uliza mke wako. Mzee Edi anakujua in and out. Ukimuuliza ninaenda mbinguni, aka Etu ne ba samuno. Wendy. Amen. Let me tell you, hapo ndio maisha yangu ilianza kubadilika wakati nilipigana na the fear of the unknown, kile kilikuwa kinanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukumbuke nilitabiria hako kanyumba, nikasema katakuwa, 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 katakuwa. Kumbe kanapotabiriwa kuna watu wane wamekaa mahali, huyo mama ni mmoja, anaambiwa toroka kwa mume wako, tengeneza vitu, maana kuna mpango ninao na mtumishi wangu. Haleluya! Hapo ndio nilijua watu wanalaga mapema kwa sababu ya stress. Kila mtu alilalia kiti yake. Sema si huyu Mungu ni mzuri. Tunaangaliana hivi. Tulilala saa 7 tukikula story. Hakuna haraka ya kulala. Amen. Saa imeisha, nikupe pointi ya mwisho. Nilikuwa na pointi 6 ili ndio nikaribishwe revival ingine. Wacha nibakishe hizo 3 kwa revival ingine, Reverend Musili. And number 3, faith that dares the impossible. Faith that dares the impossible. Let me tell you, Mungu anafastisha watu wale wako na imani That dares the impossible. Amen. Look at Peter na wanafunzi, kunakuwa all over na mawimbi na kila kitu, lakini wanamuona mtu anatembea kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anatembea kwa maji, anamwambia kama wewe ni Yesu, si umesema wewe ni Yesu, niambie nikuje. Yesu anamwambia kaamu. Anamwambia aje? Kaamu. Anashuka. Anashuka. Juzi nilikuwa Mombasa na jamaa akakuja, wao wanakuwa na tu speedboat. Akaniambia, najaribu kunidanganyilia tu. Unaona pale kwa ile island, nataka nikupeleke hapo. Na sasa hiyo yule mtu nimeona amelete. Ha? Nikiwa pale kwa sisi unasikia moyo unataka kusimama. Alafu anakuja ananiambia ni 200 tu. Nikufanyie hivi. Mwambie wewe unataka kuniua. Kwa hiyo maji. Anashuka. Anashuka. Let me tell you, kama kuna kitu napendea huyu Petero, he dared the impossible. Aliacha wengine, akashuka, akaanza kutembea. Lakini alipotembea ya pili, akajiita mkutano. Akajiita, akajia, na wengine wanamwambia, Peter, WhatsApp group inafunguliwa jioni. Burial preparations for Petero. Akaanza kufanya nini? Kuzama. Akaanza kuzama. Yesu akakuja akamuinua, akamwambia, ewe mwenye imani haba, I came for someone tonight as I make a conclusion. Dare the impossible. Dare the impossible. Hallelujah. Dare. Hizo vitu watu wanasema haziwezekani kwako, go and dare them from now in the name of Jesus. Dare the impossible. Mimi nikiwa shule nilikuwa si mkimbiaji. Nilijaribu kufanya ile inaitwa walk. Uko unatembea. Ukijaribu hivi unatolewa. Walk. Nilijaribu walk lakini nilishindwa. Walk. Ikalemea. Nikajaribu ingine inaitwa high jump. So nikiwa nimekaa tu hivi, nikaona yule amejump wa mwisho, nikasema ongezea. Dare the impossible. Ongeze. Shule mzima akasema, toka, hakuna kitu naweza, bure kabisa. Akamwambia simungoje. Wakaambiwa sasa mpatie nafasi, mpatie nafasi, mpatie nafasi. Nikawa hivi 1 2, nikakuja nikapita chini yake. There. Kuna mtu naongelesha hapa, hakuna kitu ushawahi jaribu. Amen. Hakuna kitu ushawahi jaribu. Dare. Dare the impossible. Bwana Yesu asifiwe. Dare the impossible. Juzi nimeenda hapa Ngong Road. Kuna kigari ninatamani sana. Na ninaomba kabla nifike miaka 70 nitakiendesha. Kigari kikubwa, KTX V8. Nikaitisha funguo. Nikamwambia mwene yale, hebu nipatie funguo ya hii gari. Nikamuuliza unauza pesa ngapi? Ilikuwa anauza around 14 million. Na sasa hiyo hata ile gari nimeenda nayo gauge yake imeandika enough hapa chini.
Imeandika nini? Enough. Hapo chini. Nikagurumisha kigari. Nikakiendesha hapo ndani. Nikiwa nimeweka kama mkono hivi. Nikajipiga maselfie ni venye sikutuma kwa Facebook. Nikaenda nikaambia mke wangu, angalia ile gari nilikuwa naendesha leo. Akaniuliza wapi? Nikamwambia si kwa yard ndani. Dare the impossible. Huwezi ulizwa na mtu, enda uendeshe hapo ndani. Si ninakupea tu venye unaweza kufanya. Utaulizwa na mtu, enda. Dare the impossible. Mtu naongelesha hapa hata bank account hauna. Enda ufungue cooperative, ile bank unajua ni expensive, KCB, Standard Chartered, I&M, sijui B and what. Enda ufungue hizo bank zote. Amen. Fungua, dare the impossible. Mimi wakati moja kama huwa msimu wa Christmas sikuwa na chochote, nilikuwa na 50 shillings. Nikapita hapo kwetu Kiserian, hawa jamaa kuomba wakaniomba, baba saidia, na wanaombanga with passion. Huwezi mpita. Saidia baba. Kwanza ukimwangalia ni kama ako na spark ya kuvuta ile uko kwa mfuko yako. Saidia baba. Nikakuwa na 50 shillings. Nikamwekea kwa bakuli yake. Hapo kuna bank. Nikasikia vibaya, nikasema acha nipige love bank. Leo nafanyisha imani kazi. Nikafika, nikachukua ticket na nikaenda kwa corporate. Na kwa corporate siri moja, zile bank zimeomoka, unapeangwa coffee, chai, na ile imeomoka zaidi unakula mpaka mkate. Wewe ingia huko ndani, hakuna mtu atakuuliza na kuibia siri. Ukipiga round town na uko na njaa ya chai, ingia bank moja, ingia corporate. Amen. Ingia huko ndani. Unasema unataka kuona manager. Kwani unataka kuona nani? Manager. Ingia huko ndani. Nikaingia. Nikapata mdada yule anasavigi chai hapo. Akaniuliza, customer, can I serve you with hot water, tea, chocolate, coffee? Nikajiuliza ni nini sijakunywa hivi karibuni. Nikasema ni chocolate. Nikasema serve me chocolate. Nikakunywa chocolate nikiwa tu nimekaa hapo, lakini najungojea ticket iitwe. Ikaitwa ticket number B002, go to counter number 1. Nikaamka majestically. Amen. Ukitaka vizuri, vaa vizuri. Vaa kasuti vizuri. Hakuna mtu anaweza kuja uko na shida. Watu wanakuona mdosi, lakini ukiinamishwa hivi, ujaribu ukanyage nyanya kwa soko, you are in trouble my friend. Watakutukana matusi yote ya hii dunia. Na venye umeng'ara na huna kitu. Let me tell you, nikaambia yule alikuwa kwa counter, niangalilie balance kwa hii account. Nimekaa hivi kwa kakiti na kuanga hapo. Najua ni 0.00. Uzuri hata yeye mwenyewe anajifichianga, anaandika na anaficha sione. Na ameshaona kwa system, akanipatia. Nikamwambia thank you madam. Akaniambia most welcome. Nikaondoka. Kabla nitoke kwa bank, nikakutana na mzee mmoja, Reverend, nikimtaja unaweza mjua. Wa kanisa letu iko tu hapo karibu. Akaniambia Reverend, nimekaa bila kukuona. Merry Christmas. Akarudi kwa mfuko, akanisalimia na mapesa. Pap! Nikaishika hivi. Nikajua hii unahesabianga katikati ya soko. Nikakimbia mpaka kwa soko. Ni kwa soko watu wako na pesa zao, huwezi nyang'anywa. Nikahesabu ngiri 1 2 3 4 5. Nikapigia mke wangu, hello, mlikuwa mmepanga kula nini leo? Akasema tunapika githeri mwaga yote na kuja na nyama mwaga yote. Nikaingia kwa butchery, nikasema katia hapo na hapo, weka mafuta kidogo, katia hapo pengine, pima ni ngapi, pima ni ngapi.
Nikaenda nyumbani nikiwa nimebeba nyama. Akaniuliza, si ulikuwa na 50 shillings kutoka hapa? Nikamwambia stori zingine baadaye, wekelea kwanza. Tukule tushibe, tutaongea mengine baadaye. Dare the impossible, my brothers and my sisters. Kuna vitu zinangoja tu uanze hatua. Ukianza kukanyanga, maadui wanasikia kuna mtu ameamuka. Dare the impossible. Praise the name of the Lord. Kuna mawimbi yanangojea yasikie umeanza kukanyaga hatua, na ukianza kukanyaga hatua, kuna dunia ingine inaanza kumove katika jina la Yesu Kristo. Unangojea nini? Dare the impossible. Hallelujah. Dare the impossible. Kuna watu niliunganisha harusi Kimende, Pastor Lemuru. Huyo ndugu alikuwa na amechelewa chelewa, alikuwa na around 45. Nikamuuliza, ulikuwa umechelewa wapi wewe? Dada naye alikuwa na 40 na wako kanisa moja. Wale tu dada wanakuwa kwa kanisa, wanakuwa mpaka wanalika wanawaita auntie. Mpaka aimbagi na wanalika sababu wanamuita auntie. Siku ya harusi walipopiga magoti, msichana akanishika akaninogonezea, "Pastor, si unajua tu miaka imeenda, usisahau kutaja watoto. Taja Mungu anichanganishie vijana, wavulana kwa wasichana." Nilipokuwa naomba nikasema, "Baba, katika jina la Yesu." Nasikia tu mdada anasema amen, amen, wapatie watoto. Anasema amen, wachanganyishie vijana, wachanganyishie wavulana, wasichana. Na tulipokuwa tunapigwa pale nje, picha nje, nikamwambia msichelewe sana, mara moja, mara moja, mara moja. Divine acceleration. After 9 months, the girl called me. Akaniambia, "Pastor Maya, Mungu amejibu ile maombi ulituombea, amenipa mapacha, amenipa mapacha, amenipa mapacha." Dare the impossible. Dare the impossible. Dare. Nikimaliza nikupatie another life illustration of my life. Kumbuka ile point nilikwambia watu walisema sisi ni maskini wa hoihai. Manyumba za kwetu zilikuwa za matope, za manyasi, manyumba mbaya mbaya. We couldn't afford anything. Tulikuwa na ile shida. Kukinyesha mvua, tulikuwa tunalala na mayanko, alikuwa mdogo kuniliko, alikuwa anakojoa kwa kitanda. Na nyumba ya nyasi, mvua inajuanga mahali kitanda iko. Sijui kama uko na experience ya aina hiyo. Mvua, nyumba ya manyasi, mvua inajuanga right where the bed is, inanyeshanga kwa kitanda. Na mattress tulikuwa tumetengenezewa na my grandmother, ile ya kigunia, alafu inasombelewa manyasi ndani. Wangapi walilalia kitu kama hiyo? Ama nyinyi ni wale generation ya kuomoka? At least tuko na watu wanaelewa. So sababu nyanya naye aliweka mpaka majani ya mabosho na nini. So siku moja tunaona mbosho mbili zinamea kwa kitanda, zinatokelea hivi. Imagine bed yako inamea beans. Uniambie what kind of an environment umekulia. That's why I hate poverty with passion. Amen. I hate poverty with passion. Amen. Na Mungu aliponibariki, kitu ya kwanza nilinunua mzuri, maana that is where I spend most of the time, ni kitanda mzuri. Wewe nunua kitanda mzuri.
Si kulalanga kitanda mpaka unaamsha majirani ni kukeka ka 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 ka. Buy a nice bed. Treat yourself well. Amen. Sinimalize hii mahubiri. Amen. Tulikuwa na shida. Shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo ndio kwa hiyo mazishi, sababu yule mzee tulikuwa tunazika aliniencourage sana, ni wa kanisa letu la huko nyumbani. Akaniambia wewe uliprophesy na ukanena maneno na ikatendeka kwenye nyumbani. Siku moja nikadare the impossible, nikaenda nikachimbisha mitaro ya nyumba ya mawe, nikaita fundi, nilipata 3000, nikatoka mpaka kwetu na 3000, nikachimbisha mitaro ya nyumba ya 3 bedroom. Hiyo pesa haikutosha. Watu wa kwetu wakakuja wakazunguka pale, wakaniuliza, Pastor, unataka kufanya nini? Nikamwambia nataka kujenga nyumba ya mawe. Wakacheka wakaanguka. Kwa sababu kwao it is next to impossible. Naye shetani naye ni nani? Anakuaibishanga wakati kama huo. Mwezi wa 4 kwetu kunanyeshanga sana. Kukanyesha mvua ikafunika ile mitaro yote. Wakanipigia simu, Pastor, unasomanga Biblia? Ndio. Biblia inaongea kuhusu wajenzi wangapi? Ha? Si nyinyi mseme. Wawili, mmoja ni mjinga na huyo ni nini mwingine ni? So akaniambia mimi ni nini? Hata nyinyi mnaniita mjinga. How can you call me mjinga? Na ni kweli. But mimi nilikuwa na lengo, daring the impossible. Let me tell you, nilipokuwa huku, let me tell you, when you have an opportunity to do good to people, do good to them. Amen. That's why how me I can travel miles kwenda kuona mshirika. I value my church members. Rich or poor, I value them. I travel miles. Hata juzi alikuwa ananiambia, mchungaji, umetembea Ukambani, umejua Ukambani kuliko Ukikuyuni kwenu. I know Ukambani, every corner ya Ukambani, Makueni, Machakos, everywhere. Na nimetembea. Ukinielezea Ukambani kwenyu nitakwambia mpaka kwenyu nje. I know. Niambie Kitui. Nitakuelezea wapi huko ndani. Hata next month naenda kuhubiri crusade iko karibu na kwa kina Pastor Ivan huko kwao. Amen. Kwa kijiji karibu kijiji yao Matinyani na hapo. I know. I value people. Nikafanyia tu mshirika mmoja tu vizuri, nikasimama na yeye nikamwombea, akafaulu, Mungu akambariki. Siku moja akaniita kwake. Akaniambia, Pastor, mimi tumetaka tu kushukuru. Umetutendea vizuri, umetuombea. Amen. Unajua pastor wakati mwingine anatreat wangu, mnatutreat kama ambulance. Hata usiku wa manane kuna mwingine ananipigia, Pastor, omba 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 omba, na ni saa 9. Naamka nasema, Father, in the name of Jesus, I bind those spirits in the name of Jesus. Nakumbuka katikati ya maombi, what am I praying for? Namwambia, excuse me my sister, tunaombea nini? Anaambia ni mtoto amekataa kutoka, omba omba. Na ako Shalom Machakos. Nasema in the name of Jesus, huyo mtoto atoke sasa kwa jina la Yesu. Alafu nazima simu ninalala. The following day ananipigia, pastor, ulipotusema amen, psh, kalichomoka. Do good to people. Huyo mtu akaniita kwake akaniuliza swali moja, pastor, nikuwekee kwa account ama ubebe na bahasha? Wacha nijibebe na bahasha. Wacha nijibebe na bahasha.
Contact inakuanga powerful. Amen. Contact, the power of contact. Ukishika hivi hata maombi inakuwa na mtiririko. Unasikia anointing ina flow. Amen. Nikaomba, alafu nikashika hiyo bahasha. Of course, bahasha 5,000 utaisikia tu. Bwana asifiwe sana. Utaisikia. Nikasikia hii si 5, sio 10, sio 20. Nikaambia my wife, kwa nyumba kuna mgeni? Anambia hapana. Nikamwambia okay, nakuja straight to the bedroom. Akaanza kufikiria mambo yake. Kumbe mimi niko na agenda ingine ya kuhesabu pesa. Agenda ni ya kufanya nini? Ni ya kuhesabu do. Nikafika straight, akaniuliza unataka aje? Nikamwambia ngoja twende. Niambia hey, uoni napika, twende. Yote nikaimwagia juu ya kitanda. Nikamwambia unaona fulani amenibariki na hii. Tukahesabu 10,000, 20, 50, 100, 150, elfu mia ngapi? 200. Nikapiga simu nyumbani. Hello, the following morning. Hello, hiyo ni duka ya simiti. Pandisha 50. Uko ni kwa mchanga, lori ipande. Uko ni kwa mawe, lori. Siku moja kwangu kulikutana lori 4. Si kwamba moja moja haingeenda, lakini nilikuwa na purpose zote zipande, ili wale waliosema haiwezekani wajue inawezekana katika jina la Yesu. My brother, my sister, dare the impossible. Dare the impossible. Dare the, let me tell you. Nikaondoa hizo nyumba zote zilikuwa za matope, nikasimamisha nyumba 3 bedroom na nikaweka mabati mzuri. My uncles walipoona hivi wakasema inawezekana. Leo hii ukienda kwetu kuliokuwa kumedharauliwa, manyumba ya manyasi na ya matope, hatungeweza kuafford chochote. The saddest thing, Mungu ametujazia manyumba mzuri zinateremka mpaka na huko chini. Hata yule ambaye nilikuwa naona huwe hawezi akaweza. Hakuna madharau mbaya kama kuwa wewe ni fukara na unadharauliwa. Mimi tulidharauliwa mpaka shule. Imagine mpaka zile vitu muhimu. Unajua walimu sijui kama siku hizi waliacha hiyo tabia, sababu walijua boys hatuvai zile za ndani, tunapangishwa line. Anakuja akiguza hivi, anasema oh, hujavaa unakula viboko 5. Mimi kiliumana, nikaangalia my aunt ako na ngapi? 5. Tulikuwa tunasoma naye class moja. Nikanyemelea moja ili nisipigwe viboko, nikavaa, nikaenda nikasimama hivi, mwalimu aniguze, angeniambia toa, ila shida ingekuwa. Naona my aunt anauliza nani alichukua yangu, na nyamaza tu. Wewe unaweza ongea. Hapo ndio shida ilikuwa imetufikisha. Si Mungu akupatie divine acceleration katika jina la Yesu, na akupatie momentum, a sustainable one, ambao hautarudi chini, hautarudi nyuma. Forward ever in the name of Jesus. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Inulia Mungu mikono, anza kumwambia Mungu, give me divine acceleration in the name of Jesus. Bwana nisaidie kupanda. Praise and worship tafadhali, wale wanaweza kupanda hapa. Give me divine acceleration in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Give us this number. Mbele ninaendelea.
Bwana uniinue katika jina la Yesu.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie.
Nisimame. Thank you, Jesus. Father, we thank you.
Ye Bwana unipandishe mbele, ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie. Ye Bwana unipandishe, Ye Bwana uniinue kwa imani, kwa imani nipande milima yote, milima yote unipandishe, Ye Bwana, oh, kwa imani, kwa imani nipande, nipande milima yote, Ye Bwana unipandishe, nataka nipandishwe zaidi ya yale mawingu, zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, Ye Bwana nipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi yale ya mawingu, nitaomba nifikishwe, Ye Bwana unipandishe, Ye Bwana niinue kwa imani, kwa imani nipande milima yote, Ye Bwana unipandishe, Ye Bwana, Ye Bwana, kwa imani nisimame, nipande, nipande, Ye Bwana unipandishe, nataka nipandishwe zaidi ya ndoto zangu, zaidi ndoto zangu, ndoto zangu, oh, nitaomba nifikishwe, Ye Bwana unipandishe, nataka nipandishwe zaidi ya maono yangu, oh, maono yangu nitaomba nifikishwe, Ye Bwana unipandishe, Ye Bwana uniinue Yesu, kwa imani, kwa imani nipande.
Katika hiyo hali ya maombi, kuna watu katikati yetu wanasema, Mungu, I'm praying for a divine acceleration. Naomba kwamba Mungu kanipatie that sustainable momentum. Sitarudi nyuma, sitazama. The four lepers wakaambiana, if we stay here we die. If we go to the camp of the Arameans, if they kill us, we die. If they spare us, we live. It was such a moment the Lord was waiting for God to spring into action. That to the moment they stood and they say, this is our moment. We are rising. We are rising. This morning, you are there and unasema, mtumishi wa Mungu, before you sit down, ningependa tu niombe, uombe nami. Pengine kuna mambo imekukwamisha mahali. You have the spirit of delay, the spirit of almost there but not there, the spirit of retardation, the spirit of setbacks. And you're saying, man of God, would you kindly pray for me? You have that pressing need. You are sick in your body. You have an urgent need that needs the attention of God. As the four lepers did, they arose. Arise from where you are slowly and come and stand in front at the altar. The Lord is doing it. He is quickening you. Just believe. Just believe. Just believe. Just believe. Just believe. Nataka uamini. Take a step of faith. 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 In the name of Jesus. Chukua tu hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua ya imani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake nje. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina la Yesu. Come on, raise up your hands and believe. Inua mikono yako na uamini kuna kitu kinafanyika katika maisha yako. Kuna watu wanapona, kuna watu Mungu anaguza hapa usiku huu wa leo, asubuhi hii ya leo, katika jina la Yesu. Kuna neema inashukia mtu mahali hapa katika jina la Yesu. Roho wa Mungu ako hapa katika jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa, unatoka hapa ukiwa mzima katika jina la Yesu. Something is happening over your life in the mighty name of Jesus. Kuna watu walisema kuna mahali hautawahi fika. Kuna wengine walisema ya kwamba you can never attain anything in this life. Kuna wengine walisema you are good for nothing. But this morning, katika jina la Yesu, your story is changing. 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 Your Your story is changing. Kuna watu wamekuwa na shida za ulcers, miaka nenda miaka rudi. Kuna vyakula hauwezi kukula. Umekuwa na hiyo shida for so long. Umeteseka, umetembea, haujasaidika. Sijui ni akina nani hao. Kuna watu Mungu anaponya usiku wa leo. Kama uko na hiyo shida, inua mkono wako juu. That shida ya ulcers. God is healing ulcers. Ulcers. Inua tu mkono juu vizuri. Nataka nikutangazie uponyaji ukiwa hapo, right where you are. Right where you are. Right where you are. Right where you are. Katika jina la Yesu. In this meeting as we conclude, divine acceleration. May healing flow over your life. Healing flow, healing flow, healing flow. Upako unashuka juu ya maisha yako. Si upokee nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Mungu akuponye, Mungu akuponye, Mungu akuponye, Mungu akuponye, Mungu akuponye usiku wa leo. Unapata uponyaji. Healing is your portion. Healing is your portion. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu sauti zilifunguliwa, watu wakafungua midomo. Uko kwenye nyumbani, when you trace back at your home, unasema kuna mtu alisema, kuna mtu alisema, kuna mtu alisema. Umekuwa ukipitia shida ya maneno ya watu. Mungu na akufungue leo, Mungu na akufungue leo, Mungu na akufungue leo kutoka hizo sauti zote, kutoka hizo sauti zote katika jina la Yesu. Si Mungu na afungue mtu, Mungu na afungue mtu usiku huu wa leo katika jina la Yesu. Bwana akuhudumie, Bwana akuhudumie, Bwana akuhudumie, Bwana akuhudumie. Divine acceleration, divine acceleration, divine acceleration. Kuna watu wamejenga nyumba lakini hazijaisha. Zingine zimefika foundation, zingine zimefika rental, na zimedumu hapo miaka mingi mpaka kichaka imejaa ndani, manyasi yamemea ndani. Ninasikia sauti ya Mungu ikisema divine acceleration, divine acceleration katika jina la Yesu. Hizo nyumba zinakamilika, hizo nyumba zinakamilika, zinakamilika katika jina la Yesu. Divine acceleration, divine acceleration in the name of Jesus. Kuna watu wengine wazazi, watoto wao wamelemewa na masomo, umeshindwa kuwasomesha. Divine acceleration in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinazuilia familia ya kwako leo hii, katika jina la Yesu, na Mungu na afungue, Mungu na afungue, Mungu na afungue, Mungu na afungue. Divine acceleration, divine acceleration, divine acceleration, divine acceleration in the name of Jesus. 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 Mungu anaponya watu. Wale wote ni wagonjwa wakuje wasimame laini ya mbele. You are sick in your body, just stand. Mstari wa kwanza. Ugonjwa aina yoyote, just stand in front. Stand in front. Simama hapo, hapo tu, hapo chini, hapo chini. Haijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Tuimbe pamoja. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Naomba wachungaji, njooni muombe hao wapendwa katika jina la Yesu. Just pray over them. The Lord heal them.
Mungu awaponye katika jina la Yesu. Healing power flow over your lives. Healing power. Healing power. Healing power. Flow katika maisha yenyu katika jina la Yesu. Uponyaji ukashuke juu ya maisha yenyu in the mighty name of Jesus. Healing. I pray for healing. Divine healing. Divine healing. Divine healing. Receive your healing, mommy. Mommy, you are healed. Mommy, you are healed. Healing flow from your head to your toe. Healing, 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 healing. Katika jina la Yesu. Chochote kimekuzuilia, nguvu ya magonjwa tunaivunja. Break that spirit of sickness over your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. Healing, uponyaji ushuke juu ya maisha yako. Mungu, katika jina la Yesu. Uponyaji, uponyaji, uponyaji utiririke, uponyaji utiririke, uponyaji utiririke. Uponyaji utiririke juu ya maisha yako, uponyaji utiririke. In the name of Jesus. Receive your healing. Kuanzia siku ya leo hautateseka tena chini ya magonjwa. You are healed. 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 You are healed, my sister. You are healed. You are healed. You are healed. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu
na uweza, ni wewe.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu wako na haja waliosimama hapa mbele kwa sababu yao. Wengine ni biashara, tunaomba ukainue biashara zao. Umesema utabariki kazi ya mikono yetu. Mungu, ninaomba ukabariki kazi ya mikono yao. Wasiwahi amka asubuhi na mapema na kurudi bure jinsi walivyotoka. Naomba mikono yenyu itapokea 30-fold, 60-fold, 100-fold in the name of Jesus. Biashara zenyu zitapata profit katika jina la Yesu. Hamtafanya kazi under loss. Wengine wakisema uchumi ni mgumu na hali ni ngumu ya maisha katika ulimwengu huu na nchi hii, hawa watasema kwamba wameona Mungu katika hali zote, wameona Mungu akiinua biashara zao. Divine acceleration, that is what I'm praying. May the Lord intervene in your businesses, in your places of work. Divine acceleration. Wewe umekaa position moja kwa miaka mingi, divine acceleration, unapandishwa, unapandishwa, unapandishwa kuanzia siku ya leo. Next time your level inapanda. Mungu aliyepandisha Elijah na chariot, naomba akaingilie katika hali yako, akupandishe. Mungu anayeinua watu wake, naomba akakuinue. Mungu anayepeleka watu wake katika levels from one glory to the other, may the Lord take you to the other glory. I pray this morning, may the Lord visit your home.
May the Lord visit your business. May the Lord visit your place of work. Waliosema kwamba you will never amount to anything, let them see the acceleration in the name of Jesus. Let them see the acceleration. Let them see God moving you to places in the name of Jesus. Waliochukua passport ambao wanamwambia Bwana, tunaomba visa za Amerika, za Europe, za UK, za Canada, za Australia. Ninaomba kwa jina la Yesu, pokea divine acceleration in the name of Jesus. Mungu akakutendee, Mungu akafungue njia waliofunga njia zako. Naomba asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, Mungu afungue hiyo milango in the name of Jesus. Milango yako ifunguke, baraka zako zikufuate, hazitachelewa in the name of Jesus. The Lord will come at the right time in the name of Jesus. Hiyo nyumba imekwama, ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu akakupatia materials kumalizia huo mjengo kwa jina la Yesu. Mbingu ikufungukie in the name of Jesus. Divine acceleration, divine acceleration, divine acceleration. May your healing flow like a river in the name of Jesus. Ya kwamba utakapoenda check up, daktari atasema hatujawahi ona kama hii, Mungu ametenda. Hey, receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea AIC Jericho, naombea wachungaji, wazee wa kanisa, wamama viongozi, vijana viongozi, ya kwamba as it is their theme, divine acceleration, katika jina la Yesu naomba akapokea speed in the name of Jesus. AIC Jericho, pokea speed kwa jina la Yesu. Divine acceleration in the name of Jesus. Kile hamukukiona miaka 20 iliyopita, naomba mukakione. 2025, I pray for growth. I pray for acceleration. Lete washirika watajaa hii nyumba katika jina la Yesu. Ewe Mungu wetu, divine acceleration, divine acceleration for AIC Jericho, divine acceleration for the pastors of AIC Jericho, divine acceleration for the elders of AIC Jericho. Ninawatamkia baraka katika jina la Yesu. Kama kuna mtu aliwahi tamuka maneno yasipo ya msiendelee, nina cancel, I cancel katika ulimwengu wa rohoni in the name of Jesus. Na achilia divine acceleration in the name of Jesus. God favor you. God favor you. God favor you. God favor you. Speed is your portion. Speed is your portion. Speed is your portion. Speed is your portion. Mungu aliyekuwa na Elijah akaambia Ahab, kimbia nyumbani, for I can hear the sound of a heavy rain. I declare, I prophesy over AIC Jericho. I can hear the sound of revival. I can hear the sound of awakening. I can hear the sound of divine acceleration. Pokeeni hiyo neema. Pokeeni hiyo neema. Pokeeni hiyo neema. Na ndiyo maombi yetu ya imani katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen tukishangilia.